Tuangalie kwa haraka mambo mawili matatu kuhusiana na ushuhuda hii ambaye huyu dada ametueleza hapa. Amesema ya kwamba mimi miaka 5 iliyopita nilivalia shati ina picha ya gamba la nyoka. The same day nilipata ajali ya moto, niliungua vibaya sana mguuni mpaka pajani, nina kovu. Basi nataka tuangalie kutokana na ushuhuda ya huyu dada. Nimekuwekea kwenye screen, nimekuwekea hapa. Hii ni picha ya nyoka hii, na hapa juu hii ni material ya nguo ambaye kina dada wetu wanazitumia kwa kutengeneza mavazi ya kuvalia. Basi ukiangalia hiyo material ya nguo ambayo inapita, utaona inafanana na nyoka. Naye nyoka ukiangalia ngozi ya mwili wake utaona inafanana exactly na hayo mavazi. Na hii ndio mafundisho ambayo nimekuwa nikifundisha kwa haraka sana, nikasema ya kwamba kuna viwanda ambazo vinatengeneza manguo kutoka kuzimu, na nikasema kuna viwanda vya aina mbili kwa haraka. Kuna viwanda vya kwanza viko kuzimu, vinatengeneza manguo, vinaleta manguo kwa viwanda ambavyo viko duniani na vinauziwa watu kwenye society. Kitu cha pili, kuna viwanda ambazo viko sasa duniani, lakini kazi yao ni kutengeneza vitu ambavyo viko na demonic images, demonic identities, na zinaingia kwa society. Na sababu ni gani? Ili waweze kuingiza roho ya nyoka ama roho ya huyo mnyama ambaye ako kwenye image ama ako kwenye picha au ile nguo ambayo inatengenezwa, kwa mfano kama hii inafanana na nyoka. Kwa hivyo wakati watu wanavalia mavazi kama hii, kitu ya kwanza amekaribisha roho ya nyoka ndani yake. Na kitu cha pili, hii roho ya nyoka ikiwa ndani yake ndio ile itakuwa inamuongoza ama inafanya kazi ndani yake. Na nikafundisha kwenye video nyingine nikasema wanataka kutoa mwanadamu asiwe na roho ya uwanadamu, atawalwe na roho ya wanyama. Ndio nikasema kuna vitu vingi saizi ukiona vimetolewa, kwa mfano mavazi, mapicha, magari, utaona zinatengenezwa na zingine zinaitwa majina ya wanyama, na utaona mapicha ambazo zimekuwa ziko kwenye mavazi na kwenye vitu ambazo tunazitumia, yote inakuwa na picha ya wanyama tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wanataka wale watu watakayetumia waingiwe na hiyo roho ya huyo mnyama. Ndio maana unaona saizi fashion nyingi zinatokea, kuna mapicha ya vitu na wanyama tofauti, wanyama wa angani, wanyama wenye wanatembea kwenye ardhi na wale wanyama ambayo wako majini. Na malengo na makusudi ni gani? Wakati mtu ameingiwa ama amekaribisha hiyo roho, kitu ambayo inafuata ni mapepo ambaye itajificha kwa ile roho ya hawa wanyama, na ndio itaanza kufanya kazi kwa maisha ya mtu. Kwa mfano, mtu akivalia nguo iko na roho ya nyoka ama ina image ama na maumbile inakaa na ngozi ya nyoka kama hii picha hapa juu na hii, mtu huwa anaingiwa na hiyo roho. Na roho ya nyoka ni gani? Utapata mtu kwa ndoto zake anaota akiumwa na nyoka au anaota akiwa amezingirwa na nyoka. Na ama ndio watu wakikaa, utasikia mtu anakwambia anahisi ni kana kwamba kuko na hissing of a snake around them. Na kitu kingine cha nne, utasikia mtu anakwambia huwa anakaa mahali anahisi ni kana kwamba kuna nyoka, na kuna wengine watakwambia kuna nyoka anasikia ikitembea ndani ya mwili wake. Na hawa ndio watu hukuwa na magonjwa, wakienda kupimwa hospitalini magonjwa hao huwa hayaonekani, kwa sababu kuna magonjwa aina mbili. Ya kwanza, kuna magonjwa ya kiroho na kuna magonjwa ya kimwili. Magonjwa ya mwili ukienda hospitalini utibiwe itapona, Lakini magonjwa ya roho hata uende hospitalini itibiwe, itakula fedha nyingi. Utaona mtu anasafirishwa kutoka Kenya hadi India ama nchi tofauti. Maana hiyo ugonjwa ya kiroho inakuanga hapo kukula fedha, kukula mali, na dakika ya mwisho mtu anaishianga makaburini akiwa amemaliza mali na asset kama gari na nyumba katika nyumba na boma zao, lakini hakupona. Na kitu kingine, wakati mtu anavalia nguo ambayo iko na roho ama na image ya wanyama kama hii, kitu ambayo inafuata ingine, huwa anakaribisha spiritual husband na spiritual wives. Ndio unaona ndoa ya mtu itaanza kuvunjika. Mtu atakwambia akilala anaota kuna watoto wanakuja kunyonya matiti yake. Mtu mwingine atakwambia akilala kuna mwanaume ama mwanamke huwa anakuja kulala naye. Mtu mwingine atakwambia kuna wanyama huwa wanakuja kulala naye. Kuna mwingine atakwambia hata nyoka huwa anaona katika ndoto zake anakuja kulala naye. Na wakati wanafanya vitu kama hizo na program kama hizo ili kuingia katika maisha ya wanadamu, kitu kingine ambacho ni cha msingi sana, huwa inakuwa kuko na mtu ambaye ni mchawi. Ndio maana utamwona saa zingine huwa anakuja kama familiar spirit. Ni roho inakuja inabaka mtu ama inanajisi mtu ama inalawiti mtu. Lakini huyo mtu akimwangalia atajifananisha kama ni mwanamke, ataona pengine ni boyfriend wake wa zamani, mume wake wa zamani, au ni mume wake. Na akija alale na yeye, vitu tatu nne huwa inafanyika. Ya kwanza, wakati amelala na yeye, huyo mtu kama alikuwa na ndoa, ndoa huwa inaanza kuvunjika, kunakuwa na divorce. Ikiwa na ndoa, ndoa inakuwa na visirani na shida ambazo haziishi. Kitu kingine, wakati mtu ameahidiwa kitu kizuri, hiyo kitu huwa haitimii. Iwe ni ndoa mtu aliahidiwa ataolewa, au iwe ni kazi mtu aliahidiwa ataitiwa mahali. Wengine wote wataitwa, wale waliapply na yeye, lakini yeye haezi akaitwa. Kitu kingine nataka tuangalie ambaye ni ya undani sana. Wakati mtu amevalia nguo ina mnyama kama hii ama nyoka kama hii, hii inakuwa ni spirit of the serpent and the spirit of deception. Na hapa ndio unaonanga mtu anakuwa ni mtu wa kuibiwa vitu, kupoteza simu, kupoteza bag, kupoteza pesa. Na hii ndio ile maroho inasababishanga unakuwa na roho ya deception, unakuwa mwepesi kupeana vitu vyako. End of the day unapatanga unafanya kazi nyingi sana, lakini fedha unazozifanyia kazi zikusaidie na zisaidie watu wenyu, unaona huwa haziwafaidi. Isaidha itaishia kwa magonjwa, ya pili iishie kwa madeni, au iishie kwa kununua vitu ambavyo hauvihitaji. Ndio utasikia mtu anakuambia yeye akishika pesa hajuangi imeisha kwa njia gani. Ni kama fedha au pesa ina mabawa ikifika kwenye mkono wake. Na hizi ni maroho ambazo zinasukumiwa watu, na mara mingi utaziona kwa manguo, kwa mfano kama ndera, na manguo mengine ambayo utaziona ni manguo ambaye yametengenezwa na images. Ingine nilisikia inaitwa dress fish. Ukiangalia dress fish vile imetengenezwa na hiyo, mpaka waumini, watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, wamefungwa hapo na hiyo deception. Utaona mtu ameokoka lakini ametengeneza nguo inakaa kama nyoka, au mtu amejazwa na Roho Mtakatifu lakini kwa sababu ya kutokuwa kwa maombi na kufanya vitu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, na utanielewa wakati utasikiza video yangu ambayo nilifundisha kuhusiana na uchawi ya sokoni, vile uchawi imewekwa kwenye marketplace na vile mapepo wanatumia vitu ambavyo viko kwenye soko ambazo watu wanahitaji kula, watu wanahitaji kunywa, watu wanahitaji kuvaa au watu wanahitaji kutumia. Wameweka lebo zao na logo na wameweka alama zao na wameweka ishara zao, na kwa mfano ni hii ya kwanza ambayo tunatumia. Kwa hivyo wanataka kutawala wanadamu, na wakati mtu ameingiwa, kwa sababu ya muda nitafundisha kwa undani, utafuata mafundisho mengi kwenye YouTube, utapata watu wengi wanaingiwa na roho ya huyo mnyama na wanaanza kufanya vitu ambaye hata wanasaikolojia na watu katika ofisi za serikali ambaye wana elimu ya duniani hawawezi wakaelewa uovu kama hiyo inatokea kwa namna ama kwa njia gani. Ni kwa sababu watu wameingiwa na roho ya nyoka. Sasa yule roho wa nyoka ndiye anafanya kazi ndani yao. Shiriki video ifungue mtu mwingine macho, na Mungu afungue macho uone mahali siri yao iko, ili ujitenganishe na hizo vitu na ukombolewe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.